Kongamano la asasi za kiraia kwa kauli moja limepongeza jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kupambana na rushwa, watumishi hewa na ufisadi, na kutaka jitihada hizo ziunganishwe na mchakato wa kupatikana katiba mpya itakayoweka misingi itakayozuia ufisadi hata baada ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Taarifa zaidi kutoka kwa msimulizi wetu inafafanua zaidi.
Akizungumza katika kongamano hilo lilokuwa linajadili hitaji la katiba mpya, askofu wa jimbo la Katoliki la Ngara Severin amesema ni vizuri kwa sasa kutengeneza katiba mpya itakayolinda kazi nzuri inayofanywa na Rais Dr. Magufuli katika kulinda rasilimali za nchi, na kusisitiza ili kazi hiyo iweze kuwa endelevu na mguso katika jamii ni lazima zilindwe na katiba mpya.
Naamini juhudi zake hizo na za wale wote tunaotaka kuona mabadiliko chanya yakitokea katika nchi yetu, ili yawe endelevu na mguso mzuri, ni lazima hizo juhudi zilindwe na katiba nzuri na katiba thabiti kabisa ambayo itatokana na wananchi wenyewe, kwa sababu ni swala la wananchi, wanataka wajiongozeje, washughulikeje kujiendeleza katika nchi yao. Kwa hiyo ni wao wanaweka msingi wa katiba nzuri. Sasa yale tunayoyaona yakitokea sasa katika jamii yetu na hata kwa majirani zetu, haya tunayosikia siku hizi, utekaji wa watoto, watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha, migogoro baina ya wakulima na wafugaji isiyoisha, mauaji ya watu wasio na hatia, lakini majaribio sasa tunayoyasikia wenzetu tayari wameyafanya ya kujaribu kugeuza vipengele vya katiba kuwawezesha wale wanaokuwa madarakani wabaki. Na hapa kwetu tayari limeshasikika hilo kwamba kuwepo na mabadiliko ya vipengele, haki kuonekana inaminywa kwa visingizio mbalimbali. Vipo visingizio mbalimbali. Hizi sio dalili nzuri, sio dalili nzuri kwa taifa lenye afya njema.
Awali mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa watetezi wa haki za binadamu Bi Martha Kabisana amesema kazi ya kuhakikisha katiba mpya inapatikana ni lazima jamii ihakikishiwe inafanyika kabla ya mwaka 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuepuka mwingiliano na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kazi ya kuhakikisha kwamba katiba mpya inapatikana, ingawa huwa sio lazima uharakishe sana kupatikana kwa katiba mpya, lakini ile misingi ya kujenga, kuanzia kujenga pale tulipofikia, nikisema pale tulipofikia nitakuwa nakosea, itabidi turudi nyuma kidogo, kwa sababu vitu vingine hata tumeshaanza kusahau. Itabidi turudi nyuma kidogo na tuone tunaendaje, tujiangalize tunaanzia wapi. Lakini haya yote itabidi tuhakikishe kwamba tunayaweka sawa na tunajua mwelekeo kabla ya 2019. Yaani huu tunapomalizia 2017 tunaingia 2018, ni kipindi ambacho tunatakiwa tufanye kazi ya kutolala mpaka kieleweke. Kwa sababu ikishafika 2019 tutakuwa tumeshaanza kuchanganyikiwa, uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja, tutaanza ku react on ad hoc, kitu ambacho tulitakiwa tuwe tumekifanyia kazi kwa utulivu kabisa.
Lakini jingine, rais wetu ndugu John Pombe Magufuli ana mambo mengi ambayo ameyafanya mazuri, kuanzia kwenye rushwa, kuanzia kwenye rasilimali za nchi na mengine mengi ambayo ameyafanya kama yeye peke yake alipoingia Ikulu. Ni rais wa kwanza ambaye ameonyesha utayari wa kufanya haya mambo. Lakini sasa haya mambo anayoyafanya yeye leo yanalindwa wapi au yataendelezwa wapi? Kwa hiyo ni sababu nyingine ya sisi kudai katiba mpya kwamba leo mambo anayofanya rais wetu, yeye ni binadamu, kuna leo na kesho, anaweza asiwepo. Tutaendeleza vipi vita hii anayoipiga leo ya kupambana na rasilimali za nchi? Tutaendeleza vipi? Hatuwezi kuendelea bila kuwepo na katiba nzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa rais wetu tunamshauri kwamba ili yeye kuonyesha yale anayoyafanya kwamba yataendelea hata baada ya yeye kuwepo, ni kutuhakikishia kwamba kabla miaka 5 haijaisha tunapata katiba mpya. Kwa hiyo wito wa sasa za raia ni kuwaomba nyinyi waandishi wa habari, Mpeleke ujumbe kwa viongozi wahusika, rais, mawaziri wengine, kwamba katiba ndio suluhisho ya mambo yote anayoyafanya. Kutatua mambo moja baada ya ingine kutoka katika mfumo wa moja moja hatutaweza kuleta tija ya kitaifa, lakini tukitatua tukiwa na katiba mpya tunakuwa tumetatua mambo yote kwa pamoja.
Kwa upande wake, akiainisha changamoto zinazojitokeza katika mchakato wa katiba mpya, mmoja wa wataalamu wa masuala ya katiba mpya Bwana Mchegeli Machumana amesema kufifia kwa morali ya wananchi kuhusu azma ya kutaka katiba mpya, majemedari wa katiba mpya kupewa nafasi serikalini, pamoja na kupita kwa wakati kwa sheria na mabadiliko ya katiba kunaweza kupunguza kasi ya kutaka kuwepo kwa mchakato wa katiba mpya.
Ni kufifia kwa morali ya wananchi. Wananchi wamekata tamaa sana kuhusu hatima ya mchakato wa katiba mpya kwa sababu wanashindwa ni namna gani wataendelea kushiriki ili wapate katiba mpya. Jambo jingine ambalo ni changamoto ni majemedali waliokuwa wakiongoza mchakato wa katiba, mmoja baada ya mwingine wameendelea kunyofolewa na kupelekwa serikalini, hivyo kupoteza nguvu na idadi ya majemedali ambao walikuwa wakipigania mchakato wa katiba. Hata katika hii task force ya civil society ya kuandaa mkutano huu, kuna wenzetu ambao wamenyofolewa na hivi sasa hatuko nao, wako upande mwingine. Lakini pia changamoto nyingine ni ya kupitwa kwa sheria, kupitwa kwa matumizi ya sheria zilizokuwa zinasimamia mchakato wa katiba. Sheria ya mabadiliko ya katiba pamoja na sheria ya kura ya maoni. Sheria zote hizi zimepitwa na wakati.
Watu wawili, Andrea Mangi mkazi wa Mbamba Bay mkoani Ruvuma mwenye umri wa miaka 40 pamoja na mtoto Elisha Manya.